Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa ni mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and almsdeeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And forasmuch as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them.
Ukisoma endelea mwenyewe huko mbele.
When you go downwards, God
Mungu na Yesu Kristo Bwana mwanawe wakaonekana kwa Dorcas.
and Jesus Christ his Son was seen to Dorcas.
Kwa nini?
Why?
Washirika wanaingia deni hata amekufa.
The followers are indebted. She has died.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hawaoni anafaa kuzikwa huyu.
But they don't feel she deserves to be buried.
Kwa sababu gani?
What is the reason here?
Alidhihirisha pendo kwa Mungu.
She showed her love to God.
Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
She was full of good works and the alms she did.
Matendo mema na sadaka alizozitoa.
Good works and the alms she did.
Matendo mema.
Good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wewe umechoka, Dorcas hakuchoka.
At a time you are tired, Dorcas was never weary.
Wakati wewe unasema saenda wapi, Dorcas yeye hakuwa na swali hilo.
At a time you question, where does it go? Dorcas never questioned that way.
Lake ametoa sadaka na ni amri ya Mungu, leteni zaka na sadaka kamili ghalani mwangu.
She gave the alms, and it's a command of God, bring tithe in my storehouse.
Hakuwa na swali hilo yeye, na akashika kufanya.
She never questioned that matter. And she went ahead doing.
Kinasema alijaa matendo mema, na kwa utiifu huo kifo kilipokuja,
The Bible says she was full of good works. And through that obedience, when death came,
Mungu alionekana kwake.
God was seen unto her.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe umechoka, hata unakosa uaminifu, kula hata cha mwingine, hata kisicho haki, Dorcas yeye, watu wasemeje, wasemeje, wakose imani kwa Mungu, hakushiriki fitina wala manunguniko.
At a time you are tired, you fail to be honest, eating what belongs to someone else, which is not right for you to eat. Dorcas, what people will say and what people will say, and lack faith in God, she never partook in discord or murmuring.
Yeye alijua moja, Mungu anasema wape watu sadaka.
She knew one thing. God says, give people alms.
Amen.
Amen.
Hakujua yeye.
She never knew.
Kifo kikaja, ugonjwa ukaja, kifo kikaja, wakasema tusimzike.
Death came. A disease came and death came. They said we should not bury her.
Mungu anadhihirika kwake kwa nini?
God is seen to her. Why?
Maana alidhihirisha pendo, na pendo ni kuamrika kufanya la umpendaye.
Because she manifested love. And love means being commandable. Doing to that whom you love.
Kipenzi chako anakwambia twende huku.
Your lover tells you, we go this side.
Hata duniani ya leo hii watu wakipendana,
In the present world today, when people love one another,
haleluya, kila mmoja anajihadhari asifanye la kumhuzunisha mwingine, na hata hajapokosea utamsamehe bwana.
hallelujah, everybody is cautious not to grieve his partner. And though he's wrong, he says, I'm sorry, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, Mungu aliye hai aliyetupenda akamtoa Yesu mwana wa pekee, pendo la namna gani hili?
And what about God, who loved us and gave Jesus his only begotten Son? Which type of love is this?
Kwa nini leo asifanye kazi?
Why shouldn't he work today?
Ndio leo duniani ni taabu na mashaka, maana shetani amedrain mioyo ya wanadamu, imeondokewa na kupenda Mungu, wamependa dunia, ndio mbele, kila mmoja yuko mbioni,
That's why today in the world is problems and complications because the devil has drained human hearts have been denied to love God. They've loved the world. That's why everybody is in a race.
wanaimba, wanasifu, wanakula meza ya Bwana, lakini wafanya huko nje si yale ya Mungu.
They are singing, they are praising, they are eating the Holy Communion, but what they are doing outside there is not godly.
Ndio Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamechukizwa na ile kweli ya Mungu.
They are offended by the truth of God.
Utaona watu wao wanaenda kanisani na nguo ni za hapa,
You will see people going to church today and the dresses are halfway naked.
hawapendi Mungu
They don't love God
na wanadamu wenzao pia.
and their fellow human beings too.
Maana ukipenda Mungu utajihadhari usikoseshe mwanadamu mwenzako.
Because when you love God, you'll be cautious not to mislead your fellow human being.
Haya nguo ya humu nguo marinda ni vibakuli.
Now, halfway naked, Dresses are just
Ni kama bakuli la kuweka mboga.
open and halfway naked.
Kisha mtu ameshika mwanawe, wanaenda kanisani.
Then you're holding your daughter or your son, you're going to church.
Mtu na vijana wake na wasichana wake wanaenda kanisani.
You are with your boys or your girls, you're going to church.
Ni mama huyo.
This is a mother here.
Wanasema ni maendeleo.
They say this is a development.
Maendeleo, nguo ni vibakuli.
Development, the dresses are halfway naked.
Tena mume naye ukimfuata ndivyo apendavyo.
The husband to love the same.
Anasema mke wangu mimi sitaki nguo za kuziba mpaka huko.
He says, my wife, I don't want long dresses.
Zile sehemu ambazo ni furaha yako zionekane na kila mmoja.
The parts for you to be seen by everybody.
Na ukiwafuata wanaimba na kuzungumza kwa lugha.
And when you follow them, they are singing very well and speaking in tongues.
Lakini ukitaka kujua hakuna pendo la Mungu, wanayoyafanya ni kinyume.
But if you want to know there's no love of God, what they are doing is contrary.
Ndio tutaomba na mtaomba, Mungu hatafanya kazi.
That's why we'll pray, you will pray, God won't work.
Maana Mungu anafanya kazi na wampendao Mungu.
Because God works with those who love him, God.
Na kupenda Mungu ni kuamrika kufanya mapenzi yake.
And loving God is to be commandable to do his will.
Je, mwenendo kama huu unapendeza Mungu?
Such a conduct, does it please God?
Mwenendo ambao ni wa kumfanya mwingine hata hana haja ya kufanya dhambi afanye dhambi, kwa sababu wewe umemvalia uchi.
A conduct that to make one, he was not to do sin, but he commits sin because you are naked before him.
Hata hana haja safari ya kwenda Mombasa, atakata tikiti aende Mombasa au Voi,
He was not planning to go to Mombasa. He'll go to Mombasa or Voi
maana wewe umevaa hali ya kumulevya.
because you are dressing to steam him.
Ni mwanaume umevaa hali ya kulevya mwingine.
Is it a man? You've been given to steam someone else.
Maana apendaye Mungu atapenda hata jirani yake.
Because one loving God will love his own neighbor too.
Kuvaa kwako, misemo yako, unahakikisha sio kukosesha mwingine.
Your dressing, your utterances, you are cautious not to mislead someone else.
Maana Mungu alisema usimkoseshe jirani yako.
Because God said, don't mislead your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona duniani ni vilio na tabu, kisha utashangaa, maana wanadamu wameondokewa na kupenda Mungu.
That's why in the world cries and problems, then you'll be surprised. Because human beings have been denied to love God.
Wamechagua kumtumikia shetani.
They've chosen to serve the devil.
Shetani ndiye amekuwa bwana wao.
The devil is their master now.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Akafanya kazi kwa Dorcas, kwa Kornelio, kusoma hapo chini.
He worked to Dorcas and Cornelius when you read that.
Angalia kwa Biblia, kila Mungu alionekana kwake si bure, la Mungu lilitimizwa hapo.
Look in the Bible. Everyone God was seen unto him. It's not in vain. Of God was fulfilled somewhere.
Hata leo Yesu na Mungu Baba wanadhihirika mahali neno lao limetimizwa.
Even today, Jesus and God the Father, they are seen where their word is accomplished.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.